Kale ka distance, baby sikuoni.
Bana, mmoja kati ya msanii ambaye anasikilizwa sasa hivi na mashabiki zake kwa asilimia kubwa sana, naweza nikasema kwamba ni Harmonize. Kwa muda mchache alikuwa anaongea na mashabiki zake kupitia Insta story yake na akawaambia kwamba jamani, ifanyeni ngoma number 1 trend katika mtandao wa YouTube. Mashabiki wametimiza hilo, ngoma imefika number 1 trend kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia akawaomba tena, ifanyeni number 1 trend katika mtandao wa Boomplay. Ngoma pia imefikishwa number 1 trend kupitia mtandao wa Boomplay. Sasa akaomba tena kwa mara nyingine, ifanyeni number 1 trend katika mtandao wa Audiomack. Mashabiki hawajapuuzia, wameenda tena katika mtandao wa Audiomack, wameifanya number 1 trend, huku wakiwa wanaisikiliza, wana stream, wamesikiliza mashabiki wengi sana, ikiwa kama ishara ngoma hii ni kali na mashabiki wamekubali. Sasa nikawa najiuliza nini ambacho mashabiki wanakipenda kwa Harmonize? Nikaja kugundua kwamba Harmonize akitoa ngoma ambayo ni kali, basi mashabiki wana confirm kabisa ngoma hii ni kali na umeandika vizuri, kwa hiyo wanaenda kuifuatilia kwa mapenzi kabisa. Na mashabiki wakiona ngoma ni mbaya, wanakwambia sasa hii ngoma ni mbaya, hatuifuatilii. Kwa hiyo utapata majibu kabisa kwamba ngoma ambayo aliachia Harmonize inaitwa X, basi ilikuwa ni ngoma mbaya kweli, kwamba mashabiki wote waligoma kabisa kwenda kuisikiliza, na Harmonize alitumia nguvu kubwa sana kwenda kuomba mashabiki kwamba aende kusikiliza katika mtandao wa YouTube. Lakini pia hata katika mtandao mingine hawajaifanya number 1 trend mpaka kwa hivi sasa. Lakini ngoma hii amewaomba siku moja, jamani ifanyeni number 1 trend. Mashabiki wakaona atubishani na wewe baba, umeandika vizuri, umeimba vizuri, lakini beat pia ni kali, lakini pia siku yetu pia hii hapa ni Valentine kweli, ngoja tuifanye number 1 trend tukuthibitishie kwamba ulichokiandika kwenye X, basi ile ilikuwa ni ngoma mbaya. Sasa mashabiki kweli hapa nikaja kugundua kwamba walichokiongea mashabiki na kile ambacho mashabiki walikuwa wamekifanya katika siku ya leo, basi ni kitu ambacho ni sahihi kabisa, kwamba Harmonize ngoma aliyoitoa mwezi uliopita, mwezi huu hapa hivi mwanzoni, basi ilikuwa ni ngoma mbaya. Ilikuwa ni ngoma ya kumsema ex wake, lakini ilikuwa sio ngoma kali kabisa. Ilikuwa ni ngoma ya kuongea maisha ambayo ni ya mahusiano yaliyopita. Kwa hiyo watu walimuonea huruma Kajala na hakutaka kabisa kuipromote ngoma hiyo. Kwa mashabiki pia wameiamua ngoma hii ifike namba 1 trend, na ngoja bado maendeleo yanazidi kuonekana kupitia ngoma hii. Bana, dondosha comment yako. Je, kati ya ngoma hii ambayo ni ya furaha pamoja na ngoma ya X, ipi ilikuwa ngoma kali? Bye bye for now.